We back again. Yes, I have to say we back again kwa sababu watu mlisema mambo mengi sana. Oh, Harmonize this, Harmonize that. Atoki nje kwenda kufanya shows kama ilivyokuwa zamani na nini. Jamani, mambo yanahitaji strategies. Hayafanyiki fanyiki tu. Joh Makini anakwambia hatufanyi fanyi, tunafanya kazi. Wewe usifikiri watu wanafanya fanya, wanafanya kazi. So yeah, Harmonize Konde Boy himself ametangaza tour yake ya duniani. Ameita Harmonize Global Tour na ametoa schedule ya sehemu ambazo atakuwepo. Sasa hii ni nafikiri ni kwa mwaka huu 2026. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maelekezo. Ametoa sehemu ambazo atakuwepo na tarehe ameziandika na jina la tour yake ameipa jina la Harmonize Global Tour. Na hii ndio schedule ambayo tour yake itafanyika, you understand? So nataka nije nikusomee sehemu ambazo atapita na tour yake haianzi mbali wala mbali, inaanza kesho kutwa tu hapo. Leo si ni tarehe 20, tarehe 23 Harmonize anaanza tour yake na anaanzia hapa hapa kwa Nyerere jijini Dar es Salaam. Tarehe 23 ndipo ambapo tour yake itaanza, Harmonize Global Tour. Karibu sana sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Serafina Jerry, of course mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Niko nao hapa. So ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Harmonize, tour yake, mikoa gani na mikoa gani na nchi gani ambazo atapita kwa ajili ya kufulfill kiu ya mashabiki zake. So yeah, Harmonize ameweka hii schedule ambayo inasomeka tarehe 23 Mei, atakuwa na show Dar es Salaam, and tarehe 6 mwezi wa 6 atakuwa na tour, atakuwa na show pale Eldoret nchini Kenya, and then tarehe 13 ya mwezi wa 6 atarudi tena Tanzania, Dodoma, of course. Baadaye tarehe 18 mwezi wa 6 anaenda Zanzibar. Wewe, have you been to Zanzibar? Oh, Zanzibar. Of course, Harmonize ana historia nzuri na Zanzibar. Zanzibar ndo alipoanza kutuonyesha kwamba yeye na Kajala wamerudiana. So kuna vingi vya kusherehekea akiwa Zanzibar. Right? Oh yes. So tarehe 16 ya mwezi Juni mwaka huu atakuwa na tour yake pale Zanzibar, kitawaka. Alafu tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa 6 atakuwa kanda ya Ziwa, Tanzania baby. So kanda ya Ziwa nafikiri atapiga sehemu kama tatu tofauti kwa sababu ni siku tatu atakuwa pale. So watu wa kanda ya Ziwa muandae hiyo energy. Konde Boy mnamjua anafanya mazoezi sana, pumzi iko ya kutosha. So mtaimbishwa nyinyi hadi muenjoy na maisha yenu. So yeah, kanda ya Ziwa atakuwa siku tatu. Kwa hiyo hapo inaweza ikawa mikoa tofauti tofauti kwa sababu kanda ya Ziwa ina mikoa mingi. And tarehe 4 mpaka tarehe 7, so tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 Julai, huu ni mwezi wa 7, atakuwa na shows hapa ni Paris. Paris baby, we go like vitu vya fashionista kabisa hivi jamani. So hii tour yake hiyo tarehe 20, I mean tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 7 itakuwa nchini Ufaransa. So hapo atazunguka nafikiri miji tofauti tofauti, and we want that, we want that, we need that. And then August, mwezi August. Sasa mwezi August atahangaikia huko North America. Nafikiri hiki ndo kitu ambacho mlikuwa mnakitaka kwa Harmonize. Asiwe anawaonyesha sana jinsi gani yuko in love, mnataka afanye kazi. Sasa amekuja na hii hapa tour. So atakuwa North America, nafikiri nchi tofauti tofauti hapo. Show itafanyika kwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 atakuwa busy sana nje ya nchi. And then mwezi wa 9 wote atakuwa Canada. Watu wa Canada, mnawafahamu watu wa Canada. Waambieni wajiorganize kwa sababu Konde Boy anaenda kuwapa kile ambacho wamekimisi kwa muda mrefu. And then October atakuwa zake Australia. And then tarehe 7 Novemba Atakuwa London. London. Hii nafikiri alikuwa ameitease muda mrefu kwenye page yake, kwenye Instagram account yake, ila kwenye Insta story aliandika mapema sana kwamba tarehe 17 Novemba atakuwa London, watu wawe tayari. And then huyu Harmonize kaamua kabisa kutoka moyoni mwake kwamba Christmas ya mwaka 2026, kwa maana ya tarehe 25 ya mwezi Disemba mwaka huu 2026, hatokuwa sehemu yoyote zaidi ya nyumbani kwao Mtwara, au wengine mnasema Mtwara, ndo atakofanya show yake na tour yake itakuwa huko Mtwara. So Christmas kwa hapa Dar es Salaam kidogo mtamsahau sana Harmonize kwa sababu atakuwa busy sana huko Mtwara. And I hope atakuwa tayari Aisha, am I thinking straight? Like atakuwa tayari aishaoa. Ndoa si ni mwezi wa 11 kama nakumbuka vizuri walivyosema hivyo. Au pengine aishaoa, I don't know. Lakini tarehe 25 ya mwezi Disemba, my brother Harmonize atakuwa Mtwara akisherehekea na watu wake wa Mtwara. Mi napendaga anavyoongeaga lugha ya kwao kwa sababu mi ni fan wa mtu kujivunia lugha yake. So big shout out to Harmonize. Tarehe 25 atakuwa na watu wa kunyumba, wa nyumbani kwao. And then tarehe 10 na sasa hii tour 2026 ndio itaishia tarehe 25 ambapo ataifungia Mtwara, home sweet home. And then tarehe 15 March ya mwaka 2027 atakuwa Dar es Salaam. Yani Harmonize yuko booked mpaka mwaka kesho. So tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2027 atakuwa na tour yake jijini Dar es Salaam. Kama zitatokea zingine hapo katikati, nafikiri atatangaza mwenyewe, lakini hii ndo schedule ya Harmonize Global Tour ambayo ameishare. And of course mimi kama mimi ni fan wa hizi mambo. Mtu anafanya tour, anafanya shows tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, kwa sababu as wadau wa muziki, as mashabiki tunataka, I mean, tunataka kuona vitu kama hivi kutoka kwa wasanii. Sometimes kuwaimbia watu tu wakaenda kwenye digital platforms na nini haitoshi peke yake. Watu wanataka wakuone stage, wanataka waone energy yako. And of course Harmonize ana ile style yake moja ile akiipigaga watu wanashangilia sana kwa sababu that's him, man. That's him. When you see that style, you see Harmonize. Hata kama hakuianzisha yeye, it's just fun kuongea lugha moja na mashabiki zako kwa namna tofauti na ile ambayo watu wameizoea. Kuimba kila mtu anaimba. Una mbwembwe gani kwenye stage? Lakini pia huwa anakuwa na wasanii ambao wanapanda by surprise. So I think we good. We good na kila la heri Harmonize kwa sababu yo, this is what we need, brother. Get your ticket. Kwani tickets zimeweza kutolewa? Anyways, that's Harmonize and his global tour. Una lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. And for your information, Kajala will be there too. You know. Drop your comments. I'm your girl, Sarafina Jerry. Yes, mini Bintu Jerry. Na niko na Juma Koba, KB Pixel. Bye-bye.